Karibuni sana katika channel yetu ya Emany Music, na katika channel hii tunakuwa tunaelekezana kuhusiana masuala yanayohusiana na music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music ya tunashare idea mbalimbali kuhusiana na music. Karibuni sana. Bila kupoteza muda, leo nimekuja na tutorial mojawapo hapo au kitu ambacho tunaweza tukashare pamoja, namna gani ya kutengeneza mziki wa sebene. Okay. Kuna beat hapa ambayo nimepiga hapa, tutakuwa tunaenda kuiangalia ni jinsi gani na ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimevipiga ndani. Karibuni sana. Awali ya yote beat yangu nilikuwa nimepiga kwenye tempo ya 116 kama unavyoona hapa. Tusikilize kidogo alafu ndipo tuangalie ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimevipiga ndani.
Emany Music.
Okay, vilikuwa vina sound kwa mtindo huo. Basi tukaangalie ni vitu gani ambavyo nilikuwa nimevipiga, tuangalie kimoja kimoja. Tukianza kabisa na okay, pattern ya kwanza. Pattern ya kwanza nilikuwa nimepiga kitu no, nilikuwa nimeanza na kodi, where is it? Pattern namba 3 nilikuwa nimeweka kwenye pattern namba 3, ilikuwa ina sound namna hii. Kodi nilitumia M1. Kuna kitu nilipiga ndani kilikuwa kina sound namna hii. No. Okay, nilikuwa nimekituni kwa mtindo huu ambapo nilikuwa nimetumia no. Nimetumia hii EQ ya kwenye FL Studio. Ukitoa hii EQ ilikuwa ina sound hivi. Ukiweka nilikuwa nimetoa high, nilikuwa nimepunguza kidogo na easy low. Ilikuwa ina sound hivyo. Okay, pattern ya kwanza. Pattern ya kwanza kuna kitu nilipiga kutoka kwenye contact ambapo kulikuwa na library ya Yamaha hii, kulikuwa na preset nilitumia hii ya clean electric guitar. Okay, ilikuwa ina sound hivi. Ambacho hiki kitu nadhani nilikuwa nimekipiga ni mwishoni, kinaleta ladha fulani. Tuangalie kitu kingine ambacho kilikuwa kimepigwa hapa. Okay, nadhani tuende moja kwa moja part namba 4. Ni hizi punctuation za drum kits zilikuwa zina sound hivi. Okay, vilikuwa zina sound hivyo, tusikize kimoja kimoja, kwa na sound namna hii. Konga hii hapa. Kuna hats hapa ilikuwa ina sound hivi. Nilipiga muundo fulani wa sebene, nilikuwa napiga hivyo. Kulikuwa na hat tena kidogo hapa ilikuwa ina sound hivyo. Na hii hapa zilikuwa zina sound hivyo, nikaunganisha na hiki hapa. Okay, na hiki tena. Kwa hiyo vilikuwa vina sound kwa mtindo huo. Naona unaanza kupata hata ladha ya muziki. Nilipiga na kitu kingine hiki hapa. Naona pattern ya 4 nilikuwa nimepiga hivyo vitu.
Okay, pattern namba 5. Pattern namba 5 nilikloni kutoka kwenye pattern namba 4. Nikawa nimekloni, nimepiga vitu japo kuna vitu nimeongezea. Kuna kiki hapa ilikuwa na sound hivi. Nilikuwa nimebadilisha mipigo na maana baada ya kukloni. Nilikuwa nimeongezea na hiki hapa. Hii ni lim, oh, ni lim, okay, ni snare fulani aina ya lim. Ilikuwa ina sound hivyo, nikabebanisha na snare nyingine hii hapa. Vilikuwa vina sound kwa mtindo huo, nikaongezea na hii hapa konga, nikaongezea tena, okay, na hii hapa hiki naweza nikapunguzia sauti kidogo, na hiki hapa ilikuwa vina sound kwa mtindo huo kwa pamoja. Sasa ambapo hapo nilikuwa nimeunganisha pattern mbili, ambapo nilikloni tu kutoka kwenye hii hapa, ambayo hii hapa ilipiga huku mwanzoni, ukiangalia ilipiga hapa paka hapa, huku ikaanza kubadilika, ambapo nilikuwa nimekloni nimeweka hii hapa. Okay. Pattern namba 6 nikapiga kitu gani? Nilikuwa nimepiga kitu kutoka kwenye hypersonic. Kuna kitu hapa kinaitwa Start Harmonic Hammers. Nadhani kuna kitu kama kwenye gitaa kama sikosei. Kilikuwa kina soundije? Ilikuwa ina sound kwa mtindo huo. Tuangalie kitu kingine hiki hapa. Nilipiga tena hypersonic. Nadhani nilikuwa nimekloni. Okay, nimekloni kwa sababu hii beat ukiangalia kutoka mitaa fulani hapa kuingia hapa ni kama inabadilika. Kwa hiyo nilikuwa nimekloni, nimebadilisha tu mipigo na maana key, okay, key ambayo hii ilikuwa ina sound hivi. Ni ile ile gitaa ya mwanzoni, ilibadilika tu kidogo hapa. Nilibadilisha tu key, niliweka tu, nilipiga tu key za juu. Lakini pia kuna vitu nilikuwa nimeongeza kidogo hapo. Ilikuwa ina sound hivyo. Lakini pia pattern namba 8 nilipiga kutoka kwenye hii hapa M1. Nadhani kuna, unaona hapa ni Harp and Claw. Ukitafuta unaikuta. Okay, ilikuwa ina sound hivi. Harps fulani hivi nilikuwa nimepiga kutoka kwenye M1. Okay, pattern ya nane ya nono ya tisa ilikuwa ina, nimetumia M1 tena. Nilipiga jazi. Okay, jazi ni kama gitaa hii. Ilikuwa ina sound hivi. Okay. Ilikuwa ina sound hivyo. Pattern namba 9 nilikuwa nipiga kitu kimoja kutoka kwenye M1 kinaitwa What is this? Okay, ana piano. Okay, ana piano. Nadhani ni kama kinanda fulani hivi. Kiingia kwenye EM1 na kikuta kilikuwa kina sound namna hii. Kuna sound kwa mtindo huo, lakini pia pattern nyingine nadhani ni kiki, nilipiga 4 step kiki fulani hii hapa. Okay, na sound na sound. Okay, mbona sisikii na sound hivi? Okay. Okay. Okay, so kulikuwa na vitu havikuwa sawa nadhani. Okay, ilikuwa ina sound hivyo. 4 step. Hii ni kiki fulani nyepesi sana. Okay, ina sound hivyo. Lakini pia pattern nyingine nikawa nimetumia Purity. Kwenye Purity nilienda kwenye leads hapa and signs, nikawa nipiga hii simple sign kwa ina sound kwa mtindo huu. Okay, kwa ina sound kwa mtindo huu, naipunguzia kidogo hapa. Okay, kitu kingine nadhani nilikloni ile ile kwenye niliweka pattern namba 14 nilikloni tu. Kwa wale ambao hawajui na kukloni, ni kama kitu ulikuwa umepiga unataka labda upige tena kwenye pattern nyingine kitu kile kile. Kwa mfano tuchukulie kwa mfano hii contact, unaenda hapa una clone. Okay, una clone hapo, una clone hii plugin kama plugin, lakini ukitaka clone na pattern nzima na maana kama hii hapa hapa, naenda kwenye pattern hapa, naenda na clone. Okay, nakuwa nime kama kuduplicate. Okay, kwa pattern namba C namba 15 15 ni okay, nilikuwa nimeduplicate tena. Okay, no, nimeclone. Okay, ni yale yale maneno. Okay, tuende pattern namba 16, nilikuwa nipiga kitu kimoja kutoka kwenye Purity. Hizi ni brass kutoka kwenye Purity, zinaitwa pop up, pop pop brass. Okay, vilikuwa vina sound kwa namna hiyo. Okay, pattern namba 17 nilipiga. Okay, what is this? Okay, ni bass. Okay, napenda sana ya kwenye hii FL Studio ilikuwa ina sound hivi. Okay. Kuwa na sound kwa mtindo huo. Pattern namba 18 nilipiga kitu tena. Okay, nadhani vimeisha. Vinaonekana ni vingi sana kwa sababu nilikuwa nimeclone, na hii beat ukisikiliza vizuri nadhani utaangalia kuna mabadiliko fulani yamefanyika hapa. Nadhani vitu nilivyopiga ni hivyo. Basi tukavisikilize vyote, tukavisikilize kwa pamoja sasa. Okay.
Okay, tulisahau kitu kimoja hapo. Okay, nimekisikiliza hapa, kimepiga sana mwishoni. Okay, no, tulikuwa tumesikiliza mwanzo. Okay, kilikuwa tuko tayari, tulikuwa tumekisikiliza. Okay, kwa kina sound hivyo. Basi ni washukuru sana kwa wote ambao tulikuwa pamoja kwenye hii tutorial, ni washukuru sana lakini pia kama utahitaji project hii nitaweka hapo hii FLP, unaweza ukaendelea, lakini pia unaweza ukawa unaendelea kujifunza zaidi na kupata maarifa zaidi. Tukutane katika section ijayo. Asante.